Kuboresha mpango na mapendekezo haya tutaenda kuitumia kwenye kupendekeza ili tuweze kuleta tena kama taratibu za kibunge zinavyosema. Moja ya hoja ambayo ningependa sana kuitolea ufafanuzi ili kuweka kumbukumbu sawa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ule mjadala uliokuwa unahusisha masuala ya tafasiri ya uchumi wa kati, maana yake na kwa mwananchi mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ilikuwa inatolewa hoja kana kwamba kipato kile kilichopimwa ni kidogo sana, lakini lingine ilikuwa inatiliwa mashaka tu dhana yenyewe ya kwamba tuko uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kwanza utaratibu wa kuingia uchumi wa kati ni utaratibu ambao unazingatia vigezo. Tanzania kuingia uchumi wa kati haikutuma maombi kwamba tunaomba na sisi tuingie tuwe nchi ya kipato cha kati. Hatukufanya application. Na wala Tanzania kuingia kipato cha kati haikulipia. Ni tofauti na utafiti, unaweza uka commission team kwamba nifanyieni utafiti huu mniletee ripoti. Hatukulipia kwamba tunawalipia ili mtufanyie utafiti mtuambie kama tumeshafika uchumi wa kati ama la. Ni jambo linalozingatia vigezo, tena vigezo vyenyewe vimezingatiwa na taasisi kubwa zinazoheshimika duniani, World Bank, IMF na wachumi wote ambao wameitangaza Tanzania kwamba ni uchumi wa kati, wala sio washabiki wa CCM. Ni taasisi za wasomi waliobobea na hawajaanza kwa kuitangaza Tanzania. Zipo nchi ambazo ziliwahi kufika kule na zimefika kule kwa kuzingatia vigezo, na vigezo vyenyewe hata hapa sisi ukianza kuangalia tangu tumeanza kutekeleza mpango mpaka tumefika hapa, ni vigezo ambavyo tofauti zinaonekana. Na vigezo hivyo kwa yule ambaye ataifanyia tathmini Tanzania yetu kiungwana, lazima atafikia katika majawabu ya aina hii. Kwa wale waliokuwa wanasema kiwango chenyewe kile tulichofika ni kidogo sana, kwanza hawaitendei haki nchi yetu, na pili hawamtendei haki rais wetu, kwa sababu tulitarajiwa tufike by 2025, tumefika mapema kabla ya muda ule. Na tumefika mapema kabla ya muda ule kwa sababu ya ujasiri na uthabiti wa rais wetu kwamba kuna mambo ambayo yametekelezwa kwa kasi kubwa na kwa kiwango kikubwa kuliko ambavyo yalikuwa yakitekelezwa kwa muda mrefu tangu tumeweka mpango ule. Kwa mfano, ukiangalia vigezo ambavyo huwa vinatumika, pato la mtu mmoja mmoja kufikia wastani wa dola za Kimarekani 1036. La pili, kupungua kwa utegemezi wa bajeti na kuongeza fedha kwenye matumizi ya huduma za kijamii. Mengine ni kuboreshwa kwa miundombinu katika nchi husika. Ukienda kwenye wastani ambao waliutumia na ndo wakatoa majawabu yale, utaona kwamba wastani wa pato la mtu mmoja mmoja GNI per capita uliongezeka kutoka shilingi milioni 1,990,462 sawa na dola za Kimarekani 980 kwa mwaka 2015 hadi kufikia shilingi milioni 2,577,967 sawa na dola za Kimarekani milioni 180 kwa mwaka 2019. Hivyo kuvuka kigezo kile kilichowekwa. Kuvuka kigezo kile kilichowekwa. Lakini jambo lingine ni kupungua kwa utegemezi kibajeti. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Kama ninyi mnasema wale watu wamesema tu kama na Benki ya Dunia na IMF imeshakuwa Umoja wa Vijana na wengine UWT. Angalieni ninyi wenyewe utegemezi wa bajeti ulivyopungua. Mwaka 2015 na 16 bajeti yetu tuliyokuwa nayo ilikuwa takriban trilioni kama 22 hivi. Hivi tunavyoongea tumeshavuka trilioni 34 na utegemezi umepungua zaidi. Lakini si hayo tu ambayo tunayataja kwa bajeti kwa ujumla wake. Nendeni mkaangalie sasa kwenye huduma ambazo wao ndo wanapima ambazo zimetuvusha kwa kiwango kikubwa. Nendeni mkaangalie kwenye afya, katika miaka mitano takriban trilioni 1 imeenda kujenga vituo vya afya vile, na imetengeneza wastani wa kila tarafa Ina kituo cha afya ambacho kinaweza kikatoa huduma kwa kina mama, kwa watoto, theater, maabara pamoja na vitu vingine vyote vya muhimu vinavyotakiwa. Ukienda kwenye umeme, zaidi ya vijiji 10,000 ndani ya miaka 5 na zaidi ya trilioni 3 zimekwenda. Tena ni fedha za bajeti yetu. Ukienda kwenye miundombinu ambayo na yenyewe ni msingi mkubwa wa kujenga uchumi unaojitegemea, zaidi ya trilioni 8.6 zimekwenda kutengeneza miundombinu ya aina hiyo. Ukienda kwenye utawala bora karibu trilioni 1. Ukienda kwenye usafiri wa majini karibu trilioni 1. Wewe unayepinga, kwa nini unaona sifa kuitwa maskini? Yaani wenzako wamekuangalia wakaona wewe umeshaondoka kwenye umaskini. Wewe unajisikia bora zaidi wa kuone wewe ni maskini. Angalia nchi inayoweza kutoa bilioni 24 kila mwezi kupeleka elimu kwa watoto wake na haijakwama. Angalia nchi inayoweza kutoa takriban bilioni 700 kulipia watoto kwenye elimu ya juu. Tunaita mikopo, lakini kimsingi ni bajeti ya serikali, kwa sababu hawakopi benki hawa, ni bajeti ya serikali. Mambo mengi yamebadilika. Hata jana tu Simba kushinda kule ni uchumi wa kati, ndio maana hawakuwahi kushinda siku zilizopita. Viwango vyao vilikuwa vya kiuchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninachokisisitiza kwamba vigezo vyote ambavyo nchi ya uchumi wa kipato cha kati inatakiwa kufika, Tanzania imevifikia. Na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya uthabiti wake tumeweza kuyafikia haya. Na wale wapiga ramli wanaosema hatutaweza, niwaambieni tunasonga mbele, haturudi nyuma, tunakwenda Kanaani. Ni mazoea. Mtu aliyezoea sana kuitwa maskini, aliyezoea bado anahitaji tiba kwenye mindset, kuona kwamba yeye hayuko kwenye umaskini. Ni kama kuku aliyefungwa miguuni muda mrefu. Kuku aliyefungwa miguuni muda mrefu, hata ukimuondolea kamba anaendelea kuegema hivyo hivyo, akidhania bado amefungwa. Sasa wengine wakiambiwa ni wastani wa pato la taifa limegawanywa kwa uwiano wa wananchi waliopo, wanadhani pakigawanywa hivyo kila mtu anapelekewa fedha nyumbani. Kwa sababu tunasema tunagawanya pato, wanadhania wataletewa kila moja nyumbani. Si hivyo, huu ni wastani. Na kama wewe hautashiriki kwenye kuzalisha, kama wewe hautafanya kazi, ni dhahiri hutapata hela kwa sababu hujazalisha. Na wewe ambaye haufanyi kazi na haupati hela ndio unaotuchelewesha tusiende kwenye takwimu kubwa zaidi ile ambayo tunatakiwa tuifikie.